Shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, kwamba ewe baba yangu, ya abat, ewe baba yangu, inni raaitu ihda ashara kaukaban, hakika nimeona nyota kumi na ngapi? 11. Raaituhum li sajidin, washamsa wal qamara, na jua na nini na mwezi. Raaituhum li sajidin, nimeviona hivyo vitu vyote vikifanyaje? Vikinisujudia. Unasemaje baba yangu? Majibu ya mzee Yaqubu akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ndivyo eh? Ewe mwanangu, hayo uliyoyaona katika njozi siyo mambo ya kawaida, ni dalili tosha kwamba wewe utakuja kuwa ni mtu muhimu na mkubwa katika nini? Katika ulimwengu. Sasa hiko ambacho ulichokiona katika njozi yako usiwaonyeshe wala usiwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, ukiwahadithia tu watakufanyia vitimbi. Kwa hiyo historia ya Nabiyullah Yusuf ikaanzia hapo. Utaona wakamchukua wakampeleka wakamtupa katika nini? Katika kisima. Yaltaqithu ba'du sayyara, au sio? Baadaye akaja akaokotwa, faalquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'du sayyara, akamtupa wakafanyaje? Baadaye msafara ukaja ukampitia. Waliporejea na kanzu kwa Sayyidina Yaqub ambaye ni baba yao, Sayyidina Yaqub akawaambia, bal sawalat lakum anfusukum amra, kile ambacho mlichokuwa mnakitaka mmekitekeleza juu ya nani? Ya mdogo wenu mwanangu Yusuf. Almuhimu, alivyookotwa akaenda akauzwa kwa mfalme. Alipokaa kwa mfalme akapata majanga mengine. Yaani hadithi hii inakumbushia kile kisa ambacho kipo katika kile kitabu cha fasihi cha yule bwana Sindibadi al-Bahari, kama mmemsoma. Ilifikia mahala akasema, kullu naibatin taatini as'abu min al-ukhra. Kule si ndivyo? Fa aqla'a ruhu, akaenda akamtupa kwenye jangwa kali lenye majoka na kadhalika. Mwisho wa siku akasemaje? Kullu naibatin taatini as'abu min al-ukhra, si ndivyo? Kila janga linalonijia linawezekana likawa ni kubwa kushinda lile lililopita, kama ambavyo leo tunavyosema kwamba afadhali ya jana kulikoni leo. Kwa hiyo kwa Sayyidina Yusuf ilikuwa ni hivyo. Kakaa pale kwa nyumba ya mfalme, kamchukua vizuri, baadaye linazuka janga lingine, anapelekwa wapi? Gerezani. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa na jambo kubwa ambalo litakalokuja kunufaisha jamii, basi uelewe kwamba matatizo ni sehemu ya maisha yako, mitihani ni sehemu ya nini? Ya maisha yako. Kwa hiyo utakapoivumilia hii mitihani, ukawa na moyo wa subira na Uvumilivu maana yake unakwenda kuwasaidia na kuwakomboa wengine, kama ambavyo Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam alivumilia hiyo mitihani. Tumefahamiana? Alivumilia hayo majanga, alivumilia tuhuma hizo, na mwisho wa siku akaja kuwa ni mkombozi wa taifa zima la watu wa Masri, lakini pia mkombozi wa ndugu zake Banu Israili. Kwa hiyo subira ambayo mnayofanya katika kipindi hiki kigumu, maana yake wewe unapikwa na kuandaliwa kuja kuwa ni mtu muhimu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jamii amewaweka watu maalum ambao kazi yao watakuja kuikomboa nini? Jamii yao. Katika kila familia amewaweka watu maalum ambao kazi yao watakuja kuwakomboa ndugu zao. Katika kila taifa Mwenyezi Mungu amewaweka watu maalum ambao kazi yao watakuja kuwakomboa nani? Kulikomboa taifa hilo. Tumefahamiana vizuri? Lakini wakati huo huo wanapatikana watu wengine katika jamii hiyo hiyo ambayo mnayoishi. Hao watakuwa kazi yao ni kutengeneza au kufuata yale maamrisho ya sheitani. Kazi yake itakuwa ni kuwafumba macho hawa ambao wanaokuja kufanyaje? Kuwaokoa wengine, ili wasione ule umuhimu wa kile kitu ambacho wanachofanyaje, wanachokifanya. Sehemu ya kwanza, ili wapuuze zile jitihada zao ambazo wanazofanyaje, wanazozifanya, ili kile walichonacho kisionekane katika nini, kisilete matokeo chanya katika jamii ambayo wanayoishi. Ndio kazi ya nani? Ya sheitani. Simfaini hizi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo utakapostiki katika kile unachokiamini na kukifanya kwa mujibu wa taratibu alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unakuja kufanyaje? Kwa kilugha ya sasa tunasema unakuja kutoboa na kuwasaidia wenzako. Sasa ikiwa kama utashindwa kuvumilia, utakuwa hauna subira, maana yake hawa waliotarajia matokeo chanya kupitia wewe wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuharibikiwa. Kama vile ambavyo Sayyidina Yusuf angeliamua kukata tamaa, ina maana taifa la Masri lilikuwa linaangamia na asingeliweza kuwaokoa ndugu zake Banu Israili. Tumeelewana vizuri eh? Idhan kila jambo tunaruhusiwa kusema sawaan fi rakhai au fi shadaid, au sio? Tunatakiwa tuseme nini? Alhamdulillah. Sawa eh? Na ndiyo tafsiri ya hii ambayo mmefanyaje, mnayoisoma leo. Tuseme nini? Alhamdulillah. Wa hunaka farqun baina alhamdu wa shukru wa ahmad, si ndivyo? Hapo imekuja alhamdulillah, haikuja ashukuru lillah au ahmadu lillah, si ndivyo? Kalimatu shukru, kalimatu alhamdu ni ibara iliyokusanya kila aina ya sifa njema ambayo inamwelekea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yashtariku ma'a ahadin fi hadhihi sifa. Tumefahamiana? Wala hashirikiani na kiumbe yoyote katika sifa hii au Kitu chochote katika nini? Katika sifa hizo. Bimaana huwa asifatun almustahiqun limen lillahi subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana, ndio maana ikaja alhamdulillah, yani khasatan limen tufidu takhsis, au sio? Ndio maana ikaja alhamdulillah, sio lillahi alhamdu. Tumefahamiana? Na wala haikuja ashukuru, kwa sababu shukurani hiya sifatu mushtarak, ni sifa ambayo anashirikiana nayo nani? Mja pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unapomshukuru mwenzako juu ya kile alichokupa, basi moja kwa moja unakuwa pia umemshukuru nani? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Na ndio maana ikaanza alhamdulillah, haikuja ashukuru lillah. Lakini pia haikuja ahmadu limen, ahmadu lillah, kwa sababu hili neno pia hutumika kwa nani? Kwa huyu kumsifu huyu na huyu kumsifu mwingine. Yaani wewe ukamsifu mwenzako au mwenzako akakusifu wewe, inawezekana likaingia jina hili. Tumefahamiana? Kwa hiyo unapolipeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, unakuwa umemjalia ile naqais, mapungufu. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana haikuja ahmadu lillah, bali imekuja alhamdu lillah. Tumefahamiana? Lakini kwa nini imekuja alhamdulillah? Kwa sababu huku mbele kuna rabbul alalamin, rabbu alalamin. Nani mwenye sifa ya hiyo rabbul alamin? Inawezekana tukawa mimi na wewe? Haiwezekani. Tumefahamiana? Inawezekana wewe ukashirikiana na Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Bali imekuja rabbul alamin kwa sababu huku imetangulia nini? Alhamdulillah. Lakini inakuja maana nyingine, arrahmanu arrahim. Hapa lazima muelewe vizuri. Arrahmanu arrahim, tafsiri yake ni nini? Arrahmanu maana yake yule anayewarehemu, si ndivyo? Viumbe wake bila kubagua. Hapa wapi? Hapa duniani. Lakini arrahim, atakaye wafanyaje? Atakaye rehemu waja wake wapi? Akhera. Kwa nini? Kwa kubagua. Kwa nini hapa duniani asibague? Kwa nini hapa duniani asibague? Kwa sababu huku imeanza Rabbul Alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefahamiana? Sio rabbil muslimina wala rabbi almu'minina. Si tumeelewana vizuri? Rabbu alalamin maana yake ni walimwengu wote bila kubagua mataifa yao, bila kubagua jinsia zao. Ndio maana samaki baharini anapata nini? Anapata riziki. Mnyama msituni anapata nini? Anapata riziki. Sasa inapokuja Arrahmanu kwamba habagui, ni kwa sababu huku imeshakuja Rabbul Alamin. Sasa hii maana yake ni nini? Hapa lazima muelewe vizuri. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo kanuni amekwisha ziweka katika ulimwengu ambazo zinaendesha nini? Zinaendesha dunia. Laiti utazifata kanuni hizo, maana yake hazina ubaguzi. Hazina nini? Hazina ubaguzi katika mfumo wa maisha yetu. Amekwisha elekeza kwamba ili uwe mtawala katika dunia ni lazima uwe na elimu, uwe na sera nzuri ya nini? Ya elimu. Ili uwe mtawala katika dunia lazima uwe na sera nzuri ya uchumi. Ili uwe mtawala katika dunia lazima umiliki ardhi. Tumefahamiana? Ili uwe na nguvu nzuri na maisha mazuri lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Tumefahamiana vizuri?
Ili uwe na riziki nzuri lazima uende ukafanyaje? Ukalime. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo katika hizi kanuni hizi, maana yake ni kwamba kama kuna mtu atatokea ambaye sio Muislamu akaweka mtaala mzuri wa elimu, maana yake yeye anakuwa nini? Anakuwa mtawala. Akaweka kanuni nzuri za kiuchumi, maana yake yeye anakuwa nini? Ameshikilia uchumi. Akaweka kanuni nzuri za kibiashara, maana yake yeye atashikilia soko la nini? La biashara. Akatoka kwenda kulima baada ya kuweka misingi mizuri ya kilimo, maana yake yeye ndiye atakayewalisha nyinyi. Tumefahamiana vizuri? Mnaelewa nukta hii? Sasa hapa Waislamu wengi huwa tunachemka na hudhani au hutafsiri vibaya hata yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ad-dunya jannatun liman lilkafir, si ndivyo? Kwamba dunia ni pepo kwa ajili ya nani? Ya makafiri. Kwamba kafiri ambaye anampinga Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayetakiwa kuishi vizuri katika nini? Katika hii dunia. Kama maneno haya yangelikuwa ni sahihi tunavyomaanisha, maana yake yangekinzana na nadharia iliyopo katika nini? Katika Qur'ani. Na mwanzo wa aya hii ni Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Si tumeelewana vizuri? Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Maana yake wakati mwingine sisi tunamsingizia vibaya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutofata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ugumu wa maisha ni natija yetu sisi wenyewe, ni natija yetu sisi wenyewe, lakini sio yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi. Ndio maana katika Qur'ani ikaja waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, si ndivyo? Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yeyote atakayekwenda kinyume na mafundisho yangu yaliyomo ndani ya Qur'ani, basi ataishi maisha ya nini? Ya dhiki, maisha ya tabu. Si tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha weka kanuni. Yaani wewe leo ukiamka ukashindwa kutoka kwenda kufanya kazi, maana yake ni kwamba hautopata nini? Hautopata riziki. Yule atakayetoka kwenda kufanya kazi atafanyaje? Ataipata, kwa sababu amechukua nini? Amechukua sababu. Fatakhidhuhu sababan, Fatakhidhuhu sababan faatba sababan, amechukua nini? Amechukua sababu. Wewe leo umetoka nyumbani kwenu umekuja kufata ilmu, si ndivyo? Na yule aliyeamka akaenda kijiweni, nani ambaye atakayepata ilmu? Kwa hiyo laiti kama Waislamu tungelijua tafsiri halisi hii ya neno Ar-Rahman peke yake, maana yake ingelitosha kuwa ni chachu ya mabadiliko ya mfumo wa maisha yetu katika hii nini? Katika hii dunia. Tumefahamiana vizuri? Tungelikuwa na uchumi mzuri, tungelikuwa na elimu iliyokuwa barabara, tungelikuwa na misingi bora ya kibiashara, kwa maana tungelikuwa wazalishaji wakubwa, tungeliongoza katika sekta za kiafya, katika kila jambo unalijua wewe, tungelikuwa katika mustawa wa nini? Mustawa wa kiwango cha juu. Ndio maana yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, kwamba imani tu peke yake haitoshi. Tumefahamiana? Bali nini? Na wenye ilmu na ilmu. Kwa hiyo imani ikichanganyika na ilmu, mambo yanakuwa nini? Yanakuwa mazuri. Utakuwa umekusanya dunia na umekusanya nini? Na umekusanya akhira kwa pamoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nilipenda nistiki hapo ili tutanue hii, ina majani kubwa sana. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.